Mfalme wa Singeli Dulla Makabila anatamba na wimbo wake mpya Pita Huku, ambapo mpaka sasa hivi ukipita kwenye YouTube channel yake utakuta nyimbo hiyo ina trend namba 3 on trending kwenye trending za music Tanzania, na yeye mwenyewe ameendelea kuomba mashabiki zake ifike namba 1, lakini mpaka sasa hivi ina views zaidi ya 154,000, which ni kitu kikubwa sana. Lakini pia kadri anavyozidi kwenda anaenda kuweka historia ya kuweza kufika namba 1 kwenye trend kwa upande wa wasanii kutoka kwenye muziki huu hapo wa Singeli. Lakini hiyo sio story. Story ni kile ambacho kimefikishwa kwenye ujumbe wa nyimbo hii hapa, ambapo maudhui yake kidogo ni yamezungumzia dunia wise. Kama ulikuwa huku duniani unatenda matendo fulani hivi, siku ya hukumu basi kuna njia ambayo kila mmoja wetu atakwenda. So katika kuimbaimba msanii Dulla Makabila pia amemgusa Lavalava kutoka WCB Wasafi, ambapo kuna kipande ambacho alikuwa anaimba kuhusiana na wachawi wanavyokwamisha michongo ya watu na vitu vingine kama hivyo, na akaimba kipande ambacho kimemgusa pia msanii Lavalava kutoka WCB Wasafi. Na Dulla Makabila amesema, na uchawi mkampelekea usafini, Lavalava hata aimbe vipi haonekani. Yaani wachawi wakapeleka uchawi wao pale Wasafi na Lavalava anaimba vipi lakini haonekani. Hiki ndicho ambacho amekiimba mwishoni kabisa mwa wimbo huu hapa msanii Dulla Makabila, na kusababisha baadhi ya watu kutoa comments zao, imekuwaje tena na vitu vingine kama hivyo. So shuhudia kipande kidogo nimekusogezea hapa, lakini acha maoni yako kwenye upande wa comment hapo kuhusiana na wimbo huu hapa, kama umeutazama, kama umeusikiliza pia tuambie nini hasa kimekuvutia na una nini hasa cha kumwambia Dulla Makabila kwa sasa hivi na wasanii wa Singeli pia kwa ujumla. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, lakini pia Wasafi Bet pamoja na Magic Builders International.